Harmonize leo ameweza kushangaza baadhi ya mashabiki huko mitandaoni. Ni baada ya Harmonize kuweza kuposti picha, lakini pia na baadaye kuingia Insta Live na kuweza kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na yale ambayo amekuwa akifanyiwa na WCB Wasafi. Watu kama wakina Baba Levo wamekuwa ni watu fulani ambao wamemwandama sana, hasa kwenye kazi zake za kimuziki. Baba Levo ameonekana akimponda Harmonize kwa ngoma ambayo ameweza kuifanya, akimshirikisha Bob Shmurda, lakini pia kusahau Bien, ambao ni wasanii wakubwa na wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa upande wao. Sasa Baba Levo ameweza ku screenshot video za Bob Shmurda za muda kidogo wa nyuma uliopita, na ikionekana kama namba zake ama viewers wake ni wachache. Na sasa Baba Levo aliweza kumponda na kusema huyu ndio msanii wa Marekani ambaye msanii wetu amemshirikisha. Nini kuonyesha kwamba ni dharau kwamba Harmonize anaenda kutafuta wasanii ambao wadogo wadogo, lakini hana ubavu ama hana uwezo wa kuweza kufanya collab na wasanii ambao wamehiti na wasanii wakubwa wa Marekani. Sasa dongo hili limeonekanika kama kumuumiza sana Harmonize, na sio Harmonize tu, mpaka baadhi ya mashabiki wameonekana kuumizwa na lile ambalo Baba Levo amelifanya, kwa sababu Baba Levo mara nyingi amekuwa ni mtu fulani ambaye wa kuataki baadhi ya upande mwingine ambao sio Wasafi, hasa upande wa Harmonize amekuwa akimwataki sana na kuweza kumfanyia figisu na kumsagia kunguni, yani kumharibia, kufanya kama kumpotezea hivi upepo wake, watu wasiendelee kumtafuta, kitu ambacho kibiashara ya muziki sio nzuri na hata kwa maisha ya kawaida sio kitu kizuri. Harmonize ameweza kufunguka sasa na kudai Baba Levo kama anatumwa na Diamond basi apunguze kidogo, kwa sababu yeye tayari anafanya muziki wake na alishaachana na Wasafi muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi anaona bado kuna fitna zinazidi kusambaa, anasemwa vibaya. Lakini hata hivyo pia amedai Baba Levo amekuwa ni mtu wa kumchamba na kumsema vibaya, ingawa sometimes huwaga ni mtu ambaye anaongea vitu sahihi, lakini akishashikwa na mashida yake ndo huwaga anajipendekeza kwa mabosi na kulopoka mambo ambayo hata hayapo. Sasa baadhi ya wadau wa muziki mbalimbali wameonekana pia kuguswa na hili ambalo Harmonize ameweza kulizungumza na kudai kwamba ni kweli Wasafi iache sasa ifikie muda kumponda ama kufuatilia kazi za Harmonize, kwa sababu Harmonize amejitafuta na tayari ameshawalipa na yuko anajitegemea mwenyewe, haoni haja ya wao kuendelea kama kumfuatilia, sababu maisha ni ya kwake na yeye mwenyewe binafsi ameshaamua kufungua lebo yake ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide, ambayo kwa sasa hivi ana msanii wake Ibra na ambaye muda sio mrefu ametangaza ataachia album. Sasa cha msingi tu na kukumbusha, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kwa kufanya hivyo utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za habari exclusive kama hizi hapa hapa kila siku.